Kuongezeka kwa kasi ya upepo kunatishia tena kuwasha moto wa nyika katika eneo la Los Angeles baada ya siku 2 ambapo wazimamoto walipiga hatua kubwa katika kudhibiti moto huo. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Marekani leo wameonya juu ya hali ya hatari hasa majira ya asubuhi. Moto wa nyika umekuwa ukiwaka bila kudhibitiwa kwa zaidi ya wiki moja sasa na kuharibu maelfu ya majengo huko Los Angeles na kuua takriban watu 25. Hamida Abubakari na taarifa zaidi.
Utabiri uliotolewa wa kuwepo kwa upepo mkali hapo jana Jumanne usiku ulihofiwa kuzua moto mwingine mkubwa ambao bado unawaka karibu na mji wa Los Angeles katika janga lililosababisha maafa makubwa katika mji huo wa jimbo la California. Wiki moja baada ya moto huo wa nyika kuzuka na kusambaa kwa kasi katika maeneo kadhaa na kushindikana kudhibitiwa, watabiri wa hali ya hewa nchini Marekani walitabiri kuwa huenda kukawa na hatari ya moto huo kusambaa tena kwa kasi kutokana na uwepo wa upepo wa Santa Ana. Chad Augustin ni mkuu wa kitengo cha zimamoto katika mji wa Pasadena na ameiambia BBC kuhusiana na mwenendo wa zoezi hilo.
Over a third of the fire line has been contained, but there is so many
Zaidi ya theluthi moja ya vyanzo vya moto vinadhibitiwa, lakini bado kuna magogo ambayo yana moto, na kunapokuwa na upepo unaovuma kwa kasi ya maili 50 kwa saa, magogo hayo yanaweza kuwaka tena na kuanzisha moto mwingine. Na hiyo ndiyo kazi ambayo wazimamoto wetu wanafanya kwa sasa. Wanafanya kazi ya kuzima magogo hayo katika vilima na matuta. Vikosi vya zimamoto wanaenda nyumba hadi nyumba, hasa katika maeneo ambayo nyumba ziliungua, na kuhakikisha kwamba hakuna magogo au masalia ya moto ambayo yanaweza kusababisha moto na kusambaa kutokana na upepo huo unaotarajiwa.
There's no embers that could spread with this upcoming wind.
Akizungumza na BBC alielezea jinsi kundi la wazimamoto wanavyojitayarisha kupambana na hali mbaya zaidi ya hewa. Vikosi vya zimamoto wa Marekani vinasaidiwa na wafanyikazi kutoka mataifa mengine ikiwemo Mexico na Canada. Waziri wa Canada anayehusika na maswala ya dharura Harjit S. Sajjan anasema kujitolea kwa Mexico na Canada ni ujirani mwema.
This is what good neighbors do, and California and other states have always been there for Canada during our wildfires.
Hivi ndivyo majirani wema hushirikiana, na California na majimbo mengine yamekuwa yakijitolea kusaidia Canada wakati tunakabiliana na msimu wa moto wa nyika.
Canada, we have a lot of experience when it comes to these wildfires. So we're sending our best and most experienced to provide support. We've made significant resources available.
Canada tuna uzoefu mwingi linapokuja suala la moto wa nyika.
Officials is as we monitor the situation on the ground, anticipate.
Kwa hivyo tunatuma wazima moto waliobobea na wenye uzoefu zaidi kutoa msaada.
So we're sending our best and most experienced to provide support. We've made significant resources available, and what I've told my officials is, so we're sending our best and most experienced to provide.
Tumeweka ufikiaji mkubwa wa rasilimali muhimu zinazohitajika, na nilichowaambia viongozi wenzangu ni kuwa tunapoendelea kufuatilia hali hii, tunataka kufahamu mahitaji yanayohitajika ni yepi ili tuweze kuiandaa mapema, na ikitokea vitu vinavyohitajika, basi tutakuwa tayari kutuma hata zaidi.
We've made significant resources available. And what I've told my officials is, as we monitor the situation on the ground, we want to anticipate. As we monitor the situation on the ground, we want to anticipate. If our official request does come in, we're ready to send more.
Na msikilizaji, kutoka huko tunaelekea Afrika Kusini ambako idadi ya wachimba madini waliokufa katika mgodi uliotelekezwa Afrika Kusini imeongezeka hadi 78 baada ya maafisa wa uokozi kupata miili zaidi hii leo. Maafisa wanaonya kuwa idadi hiyo huenda ikaongezeka, kwani inaaminika bado kuna watu walioko chini ya ardhi kusini mwa Johannesburg. Watu 150 wameokolewa na sasa wanapokea matibabu kabla ya kufunguliwa mashtaka ikiwemo uchimbaji haramu wa madini na kuwepo Afrika Kusini kinyume na sheria. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Miili ya watu 60 imetolewa kutoka kwa mgodi mmoja wa dhahabu nchini Afrika Kusini miezi kadhaa tangu operesheni ya kutimua wachimba migodi haramu kuanza. Siku ya Jumatatu, utawala wa nchi hiyo ulianza operesheni ya kuondoa miili ya wachimba migodi waliofariki ndani ya shimo moja na pia kuwaokoa wale waliokuwa hai baada ya wakazi wa eneo hilo kudai kuwa huenda zaidi ya watu 100 wamefariki ndani ya mgodi huo ulioko takribani kilomita 140 kutoka mji mkuu wa Johannesburg. Kufikia jana jioni, watu 106 walikuwa wameokolewa wakiwa hai na kukamatwa na polisi kwa kuhusika na uchimbaji madini bila idhini. Idara ya polisi nchini humo imesema miili ya watu 51 ilitolewa ndani ya mgodi huo siku ya Jumatatu. Mgodi huo una shimo ambao umechimbwa takriban kilomita 2.6 chini ya ardhi, na maafisa wa uokoaji walilazimika kutumia vifaa maalum ili kuwaokoa wachimba migodi waliokuwa wamekwama ndani yake. Migodi hiyo inafahamika nchini Afrika Kusini kama Zamazamas, ikimaanisha wale wanaojaribu kwa lugha ya Kizulu. Idadi kubwa ya wachimba migodi hao ni raia wa kigeni ambao wanatuhumiwa kuhusika na uhalifu.
Idara ya polisi imesema kuwa kuna wasiwasi kuwa idadi kubwa ya wachimba migodi hao huenda wakalazimika kusalia ndani ya mgodi huo kwa hofu ya kukamatwa. Akiongea baada ya kuzuru eneo hilo jana jioni, waziri anayehusika na idara ya polisi nchini Afrika Kusini, Senzo Mchunu, alisema idadi ya watu waliokwama ndani ya mgodi huo haijulikani. Kwa mujibu wa video iliyochapishwa na vuguvugu la Makua ambalo linatetea haki za wachimba migodi, ilionyesha miili ya watu kadhaa iliyotolewa ndani ya mgodi huo zikiwa zimefunikwa kwa blanketi. Zaidi ya wachimba migodi 1500 wamekamatwa katika mgodi huo wa Stilfontein tangu Agosti mwaka uliopita, wakati utawala wa nchi hiyo ulianzisha operesheni ya kuwatimua wachimba migodi haramu. Waliookolewa kutoka kwa mgodi huo walionekana kuwa katika hali mbaya ya kiafya, huku miili ya baadhi yao ikidhoofika kutokana na ukosefu wa chakula. Serikali ya nchi hiyo kwa wakati mmoja ilipiga marufuku wachimba migodi hao kupewa chakula na maji ili kuwalazimisha kutoka nje. Lakini mahakama moja nchini humo iliagiza idara ya polisi kuondoa vikwazo vyote katika mgodi huo ili kuruhusu jamaa na familia ya wachimba migodi hao kuwapa chakula, maji na dawa watu waliokuwa wamekwama ndani ya mgodi huo.
Naam. Raia watatu wa China wamehukumiwa na Mahakama Kuu ya Bukavu kifungo cha miaka 7 jela na kuamriwa kulipa faini ya dola 500,000 kwa kuchimba madini nchini DRC kinyume cha sheria. Kulingana na kesi zilizowasilishwa mahakamani, washtakiwa hao pia wamepatikana na hatia ya ulaghai, utakatishaji fedha na uporaji. Kutoka Goma, Chube Ngorombi na taarifa zaidi.
Mwendesha mashtaka wa umma aliomba hukumu ya kifungo cha miaka 10 ya utumwa wa adhabu dhidi ya Wachina watatu ambao wanashtakiwa katika kesi ya uhujumu uchumi katika mahakama kuu ya Bukavu kwa ufujaji haramu wa madini katika eneo la Walungu huko Kivu Kusini. Katika shtaka lake, chombo cha sheria kilirejesha adhabu kwa kila malalamiko yaliyotolewa dhidi ya Wachina hawa. Hii inahusu uzuiaji unaohusishwa na shughuli haramu ya uchimbaji madini ambayo sheria inatoa adhabu ya hadi dola 500,000 na utumwa mkuu wa adhabu ambayo ni kati ya miaka 5 hadi 10. Kuhusu kuzuia utakatishaji fedha haramu na mengine mengi, hukumu ya juu zaidi ni hadi miaka 20 jela, lakini mwendesha mashtaka aliomba miaka 10 tu kwa kila mmoja wa Wachina hawa watatu. Mahakama kwa ujumla itamhukumu kila mshtakiwa kifungo cha miaka 10, itaamuru kutwaliwa kwa dhahabu zao, kutaifishwa kwa dola zao za Marekani 400,000, lakini pia itaamuru marufuku ya uhakika kwa kila mshtakiwa kukaa katika ardhi ya Kongo. Alithibitisha pia Jospe Bitafanua Mkono kutoka Wizara ya Haki Kivu Kusini.
Walitia mkono kwao wa China, wamehukumiwa na vikundi mbalimbali ambavyo vinachimba madini kiholela ndani ya jimbo letu, na utafiti ungali unaendelea kwa kuwakamata na kuweza kuwarudisha kwa sheria, sababu ni uchimbaji wa madini kiholela hairuhusiwi, na wageni wanapaswa ingia wakijitambulisha, lakini wao wanaingia kimagendo na wanafanya kazi yao kimagendo.
Wachina hao watatu walisomewa mashtaka 7 yakiwemo ya kukaa kinyume cha sheria, ununuzi wa madini kinyume cha sheria, kumiliki madini haramu, kuzuia uwazi katika ununuzi wa madini, ukosefu wa uwazi, utakatishaji fedha haramu na kupora madini. Haya yanajiri wakati pia mashirika ya kiraia yanayofanya kazi katika sekta ya utawala wa mali asili nchini DRC yaelezea wasiwasi wao kuhusu ukubwa wa unyonyaji haramu wa rasilimali za madini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaoendeshwa na wageni. Kwa hayo, Kasoli Martin, mmoja wa viongozi wa shirika la raia wilayani Kalehe, Kivu Kusini, amesema:
Tunafelicite beaucoup l'Etat ambayo imepata kujideterminer na kucondamner hao Washinwa, takuwa modèle ku reste ya Washinwa ambao wangepata ile nia tena ya kuendelea kupora mali yetu.
Na baadhi ya raia mashariki mwa Kongo wamejulisha mtazamo wao dhidi ya hukumu ya Wachina hao nchini DRC.
Hata walifanyaka makosa me miaka 10 ni ya mingi, omwe hata wangeli bapunguzia hata mwe wanabafanyia hata miaka ya kidogo.
Wamefanya mzuri kubanasa na hii itakuwa fundisho wengine bamwizi Mkongo.
Wanasheria mashariki mwa Kongo wamejulisha kuwa lazima sheria ya Kongo ifanye kazi yake kwa wageni na wananchi wa Kongo wanaofanya Shughuli zao kinyume cha sheria, maana kila taifa lina sheria yake kwa manufaa ya taifa lake. Bahati Mwikia ni mwanasheria jijini Goma.
Hawa waraia wa nchi ya Uchina walionekana ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini wakiwa wamechukua madini na kuyachuruza na kuzagaa na pesa nyingi. Serikali ya Kongo kupitia vyumba vyake vya sheria ina ruhusa na ina uwezo ya kuwaadhibu. Hiyo ni mfano ya kuonesha kila mgeni mwenye kupenda kutumikia ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuheshimu sheria.
Wananchi hao wa China wahukumiwa wakati pia baadhi ya mataifa yashutumiwa kuunga mkono makundi ya waasi mashariki mwa Kongo kwa lengo la ununuzi na uchimbaji madini mashariki mwa DRC, ambapo vita kati ya waasi na jeshi la Kongo FARDC vimesababisha vifo vya raia wasiokuwa na hatia na maelfu kuyahama makazi yao.